Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida, wanafunzi wenzangu, tunaelekea tena darasani kwa mara nyingine tena, tukiendelea kutazama chemistry ya namba, lakini pia leo tutakwenda kuangazia miongoni mwa utendaji na chemistry ya namba kunako kwa maradhi, lakini pia namna gani chemistry ya namba inaweza kurejesha afya ama ponyo kwa mtu ambaye aliyopata maradhi yanayotokana na chemistry ya namba, lakini pia namna gani pia chemistry ya namba hiyo inaweza kurejesha afya ya huyu mwanadamu. Wapo watu wengi ambao wametibia maradhi kwa muda mrefu sana, lakini changamoto na namna jitihada zinazofanyika, maradhi yale yamekuwa yakiwaegama siku baada ya siku. Sasa je, ni kwa namna gani chemistry ya namba indivyo na utendaji bora, namna gani ambavyo inaweza kwenda kutatua changamoto ya maradhi uliyopata, au hii chemistry ya namba namna gani inaweza ikafanya ama ikawa mwanadamu huyu akawa akiishi kwa muda mrefu sana na maradhi. Lakini sasa tunaye Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan الغزالي atakwenda kuungana hivi punde kwenda kutazama ni namna gani chemistry ya namba inavyoweza kutengeneza maradhi mazito katika mwili na afya ya mwanadamu, lakini pia vipi chemistry ya namba inaweza ikawa ni ponyo na ikamfanya mwanadamu huyu akarejesha afya yake ambayo iliyomtoweka kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu, na kisha baada ya hapo tutakwenda darasani moja kwa moja, mimi pamoja nanyi ambao mko hapa na wale ambao tufuatilia huko katika mitandao, ili tukabaini aliyokuwa bora na makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni salamu. Dr. Saidna Sheikh Yusufu Diwan الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, bila shaka tumaini langu uko na afya bora.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nina afya bora kabisa na niko salama, nishati ya kutosha, kazi inaendelea biidhnillahi lkarim.
Naam, mwanafunzi mwenzangu, mwalimu wetu tayari yuko na afya na nishati ya kutosha kweli kweli. Maana yake sasa rasmi kuwa kipindi chetu kinakwenda kuanza, hasa somo ambalo tunakwenda kuangalia chemistry ya namba katika maradhi, lakini pia na katika ponyo. Maradhi ni kitu hatari sana katika maisha na kwa ujumla wa mwanadamu, lakini pia ponyo ndio kitu muhimu sana kwa sababu kinaweza kufanya ukafanya kila ambacho tunatamani ukifanya katika dunia hii, kinatokana kwanza na afya ikiwa bora biidhnillah. Tunakwenda katika kuangazia shekhe, chemistry ya namba katika maradhi.
Sah.
Tunao watu wengi ambao katika jamii zetu wanasumbuka na maradhi kwa miaka mingi sana, lakini jitihada zinafanyika za kila namna, wanapata nafuu kidogo, lakini maradhi yanarudi tena kuwaegama kwa kasi kubwa sana.
Mingi sahih. Kwa kasi.
Sasa ni namna gani chemistry ya namba ina nafasi bora ya kuweza kwanza kuyaleta haya maradhi yenyewe, lakini pia ni namna gani pia inaweza kutumika hii chemistry ya namba ikaweza kusambaratisha haya maradhi na ili jumba la maradhi katika mwili wa huyu mwanadamu kupitia chemistry ya namba?
Sah. Sah. Tayib. Ya namba sah. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan pamoja na wanafunzi ambao wako hapa na hata wale ambao wanaotufuatilia kupitia katika mitandao mbalimbali.
Yallah. Naam.
Ni kweli kabisa kuna watu wana maradhi na wanaumwa sana hawa watu, na inawezekana wamekwenda katika hospitali za aina mbalimbali hapa nchini, wengine wamekwenda nje ya nchi, na madaktari wamewazunguka wakiwafanyia matibabu ya kila namna kwa juhudi na jitihada kubwa, lakini natija bado haijapatikana. Sasa insha Allah leo tunataka twende tukatazame kimiaul arqami bil maradhi washifa, kwa maana chemistry ya namba Ambazo bila shaka namba hizo namna alivyozijaalia Allah subhanahu wa ta'ala zimebeba kitu kinachoitwa maradhi, na zipo namba zimebeba kitu kinachoitwa ponyo. Kwani hata mtu akienda hospitalini mathalan akafanyiwa tafhis, kwa maana vipimo vya malaria mathalan, ataambiwa una malaria wadudu watatu. Unaona chemistry hiyo mzee? Wangapi hao?
Watatu.
Hiyo maana yake ni namba. Sasa linaweza likatokea jitu hapa linasema ule unaofundishwa pale ni uchawi au ule unafundishwa pale ni ushirikina. Basi unalifahamu kabisa hilo jitu. Ndio wale, kuna jamaa yetu mmoja anawaita asairuna niyam, ni wale ambao wanaotembea hali wamelala, wako katika kina cha usingizi. Ndio hayo yanaweza yakasema ule ni uchawi, jua hilo ni jitu linalotembea hali tahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun.
Limelala
Wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema majitu ya namna hiyo unaweza ukalidhania liko macho linaona, kumbe limelala mzee. Ndio maana linasema ule ni uchawi, limelala hilo, alijui chochote. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa hiyo ukiona tu comment yote ya matusi unajua huyu kalala, huyu yuko usingizini huyu. Kwa hiyo tusemeni la ilaha illa Allah.
Ni usingizi mzito. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunatazama kimia ya namba katika suala la maradhi, kwa sababu dunia nzima utaratibu aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala umedhibitiwa katika namba. Yaani huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Unazaliwa wewe kwa namba na utakufa kwa namba. Utapata maradhi kwa namba na utapona kwa namba. Ndio utaratibu alioweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe ukiulizwa umezaliwa mwaka gani unasemaje? 1900 na kadhaa.
Namba.
Tarehe ngapi? Tarehe 4. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7. Aha. Kwa hiyo zote ni nini? Namba hizo. Na siku ya kufa hivyo hivyo. Kafa lini? Tarehe 12. Mwaka gani? 2020 ngapi? Nini hiyo? Namba. Basi ili mradi namba ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu Mwenyezi Mungu kaviweka katika taratibu za maarifa ya kinamba.
Kula shay'in adada.
Sasa twende tukatazame kwa hawa watu ambao wana maradhi. Je, ni namba zipi ambazo zina uwezo wa kusababisha maradhi? Na ni namba zipi ambazo akiwa nazo huyu mwanadamu inaweza ikatengeneza ponyo? Hapo ndipo mahala ambapo tunataka twende kwa ufasaha wa hali ya juu. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Tunasema alaqatu kimiai larqami bilmaradhi washifa, kwa maana mahusiano makubwa ya chemistry ya namba hasa katika suala la maradhi, lakini na chemistry ya namba katika masala ya nini? Ya ponyo au tiba sahihi ya mtu mwenye maradhi. Sipendi sana kurejea ule mkasa wa Oman, jinsi ambavyo watu walikuwa na madhara. Kuna mtu alikuwa anaumwa tena amechanganyikiwa, wakati fulani anakuwa na akili sawasawa na wakati fulani akili zinaruka, lakini kumbe chemistry ya namba katika sehemu ya jina lake ndio zilikuwa zina hamahama. Baada ya hapo watu kubaini hilo jambo, basi ni mtego mdogo tu unaweza ukautegua na mtu akarejea kuwa katika afya iliyokuwa sawasawa biidhnillah. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tuaddu alkimiyau lughatan daqiqatan ta'tamidu bishaklin asasi ala alarqami walqiyasat litafsiri aldhawahiri altabiiyati wa takwini almawaddi alalaqati baina alkimiyai walarqam. Sikiliza wataalamu hawa ni mafundi katika ilmu ya chemistry ya namba. Wanasema ya kwamba tuaddu lkimiau, imefahamika chemistry ya namba lughatan daqiqatan, ni lugha ambayo ina umakini wa hali ya juu. Yani chemistry ya namba ni lugha ambayo ndani yake imebeba umakini, tena umakini wenyewe wa hali ya juu kabisa. Taatamidu bishaklin asasi ala alarqam, kwa kiwango kikubwa sana chemistry ya namba inategemea nini? Namba.
Na hizi namba zimegawanyika. Kuna namba zinaitwa almaanawiya. Almaanawiya ni zile namba zinazosomeka 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 9. Hizi zinaitwa arqamul maanawi. Alafu kadhalika kuna arqamu ghairi almaanawi. Alarqamu ghairu almaanawi ni zile namba sifuri. Hii inaitwa ghairu almaanawi. Ni namba inapoteza nini? Maana.
Maana.
Ikiwa peke yake haina maana, lakini lazima iambatane na arqamul maanawi, ndio na yenyewe ina kasbi maana kwa uwepo wa namba nyingine, ndio inapata maana katika hali hizo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Moja ukiweka sifuri inakuwa ngapi?
10.
Ndio imepata maana hapo wakati huo. Lakini ukiweka yenyewe peke yake hamna kitu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo imefahamika chemistry ya namba ni moja katika lugha makini sana ambayo inayotegemewa lugha hiyo kwa kiwango kikubwa ala al-arqami, katika namba, walqiyasati, na vipimo vya aina mbalimbali. Yani lazima kwanza kuwe na namba ndio vipatikane vipimo vya aina mbalimbali. Wewe hapo utaulizwa unavaa kanzu kiasi gani? Utasema nini? Navaa kanzu 62 na upana navaa 15. Unaona jambo hilo? Kinachoulizwa ni nini? Namba.
Namba.
Namba hizi zinakwenda sawa sawa na nini? Alqiyasat, nini? Vipimo maalum ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Hizi namba zinakwenda katika vipimo kwa sababu gani? Litafsiri dhawahiri tabiia. Hii ni kwa sababu ya kutafsiri udhahiri wa kile kinachoonekana. Yani namba ndio inaweza ikakwambia huyu mtu anatoboa, na namba ndio inaweza kukwambia huyu mtu afanyije, hatoboi.
Hatoboi.
Kwa mfano, labda mtu hapo alipo ana maradhi ya sukari na sukari imepanda mpaka namba 42, anatoboa huyo?
Hatoboi.
Unaona kabisa kwa namba hizi huyu mtu kwa namba alizofikia huyu afanyije?
Hatoboi huo.
Hatoboi. Kilichokwambia hatoboi ni nini?
Namba.
Namba. Kwa hiyo asitoke mtu anakwambia ule ni ushirikina au ule pale nini nini. Ramli. Ramli gani ya namna hiyo? Yeah? Ramli gani ya namna hiyo?
Basi ramli shehe inaanzia pale hospitali pale.
Sah.
Unapimwa, halafu unapewa ripoti bwana una wadudu 570.
Unaona kazi.
Kwa mujibu wa wadudu hawa, wewe unatakiwa kutumia vidonge, unatakiwa utumie sindano.
Sahihi kabisa.
Balai.
Unaona majambo jinsi ndio chemistry hiyo namna ilivyo. Sasa tunataka tuone jina lako limebeba vipi chemistry ya maradhi, na hilo hilo jina lako limebeba vipi chemistry ya matibabu yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ilmu za kawaida, sitokee mwenda wazimu aliolala usingizi alafu anakuambia kwamba ule ni uchawi. Huyo jua ni sairu naim, kwa maana ni mtembeaji hali ya kuwa amefanyaje?
Amelala.
Usingizi mnene kabisa katika hali hizo. Allah atulinde kutokana na masairina niyam ambao wanatembea hali ya kuwa wamefanyaje?
Allahumma amin. Wamelala.
Wamelala zao. Lakini watakwini almawaddi alalaqa, namba ndiyo ambayo inaweza ikatengeneza mawaddu alalaqa, yani mahusiano ya tukio, mahusiano ya jambo, mahusiano ya maradhi, mahusiano ya ponyo. Ni namba peke yake ndio inaweza kutengeneza masala haya. Kwani hata wewe ukienda hospitalini baada ya kupimwa na kujulikana maradhi, unaambiwa bana, wewe inatakiwa nini? Uchomwe sindano ngapi? 5.
5.
Namba sio namba.
Namba
Sasa hii namba 5 ndio inakwambia ponyo yako iko kwenye namba 5. Lakini wakati mwingine unaweza ukaenda ukaambiwa wewe inatakiwa upate vidonge, na hivi vidonge unatumia kwa muda wa masiku 5, na kila siku unameza vidonge vingapi?
2.
Vitatu. Asubuhi kimoja, mchana kimoja, jioni.
Kimoja kimoja.
Namba sio namba.
Namba.
Maana yake chemistry yako ya namba inapatikana katika namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3 kwa kila siku ndani ya masiku mangapi?
5.
Piga 3 mara 5 ndio unapata hapo. Sasa ndio kwenye siri ya mafanikio yako au siri ya ponyo yako biidhnillah. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa
Sasa hawa watu wamevuna hii ilmu kutoka kwetu. Nyie mmelala usingizi tu mnasema yule ni mchawi. Wewe Imam al-Ghazali anaweza kuwa mchawi na wewe unaamini kwamba alikuwa mchawi na anafundisha uchawi? Maana kuna majitu wanadanganyana kwamba hichi tunachofundisha hapa sisi ni uchawi. Huu si wazimu kabisa huu. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa watakwini almawaddi alalaqa, lakini kadhalika kuwa na mahusiano baina alkimyai wal arqami, baina ya chemistry pamoja na nini na namba, kuna mahusiano makubwa kabisa.
Na namba
Sasa wataalamu wanasemaje katika ilmu hii? Msome Ahmadul Buni qaddasallahu sirra.
sifra.
Mwamba anasema hiya alaqatun wathiqatun la yumkinu fasluha haithu tuhawilu Haithu tuhawilu alqiyasat alkimiyat alarqam. Naona kazi. Anasema tunapoizungumzia chemistry ya namba katika sala la maradhi na dawa, wanasema hii alaka ni mahusiano wathiqatun, tena mahusiano mazito mno makubwa mno, la yumkinu fasluha, haiwezekani kuitenganisha hivi vitu viwili. Yani kuitenganisha namba na chemistry ya namba ya maradhi au namba na chemistry ya namba ya ponyo, hauwezi kuvitenganisha hata siku moja. Huwezi kabisa kuvitenganisha vitu vya namna hiyo, kwa sababu ndani yake kiasi ambapo ndani yake unapatikana alqiyasat alkamiyat alarqam, kwa maana vipimo vinavyokwenda sambamba na chemistry ya nini, ya namba.
Ya namba.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini fil mukhtabir, na kadhalika katika maabara mbalimbali, la takunu alqiyasatu daqiqatan binisba, hakuwezi kupatikana vipimo kwa 100%. Sawa. Tustakhdamu, ambayo inayotumika alarqamu almaanawiya litahdidi diqa. Sawa. Mara kadhaa hutumiwa namba zinazoitwa almaanawiya. Almaanawiya ndio zile namba zinazosomeka 1, 2 mpaka 9. Sawa. Litahdidi diqa, kwa ajili ya ufahamu wa kina katika hilo jambo linaloendewa kwa taratibu za chemistry ya namba. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa twende haraka haraka hapa, maana ili somo la leo ni kama utangulizi tu katika kwenda sasa kuziona chemistry ya namba katika maradhi. Wewe unaumwa maradhi gani hapo ulipo? Maradhi ya ini. Lakini maradhi haya ya ini madaktari wamekwambia shifaa yake, ponyo yake ni ngumu. Sisi inshallah kupitia chemistry ya namba tutakuelekeza na utakwenda kufanya pale nyumbani. Subhanallah, utaona maajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia Nabii Musa katika habari za Hidhri, wa'allamnahu min ladunna ilman, nasema na tukamfundisha kutoka kwetu ilmu ambayo Musa hana. Kwa hiyo Nabii Musa akawa anashangaa kwa ilmu alikuwa akiona kwa nani? Kwa Hidhri. Kwa hiyo sio ajabu akapatikana majitu yakashangaa kwa ilmu atakayoiona kwa nani? Kwetu. Na hata wakasema ule ni uchawi kwa sababu yamelala usingizi. Ni kuyarehemu tu na kuyahurumia katika hali hizo. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa watu wanaelewa vizuri kwamba likitokea jitu nasema ile ni siri, kuna watu wanabakia kucheka tu, wanasema du, kweli hili jamaa limelala liko usingizini hili, yani hajaamka mpaka leo huyu.
Yani bado zini yani hajaamka tu mpaka leo.
Sasa hii ni hatari sana.
Hatari.
Alaqatul arqami washifa, mahusiano ya namba na matibabu au ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matibabu.
Hii ni nini? Kwa mujibu wa bwana mkubwa Ahmadul Bun, na hata ukimsoma Imamul Ghazali, Abu Hamidi Muhammadul Ghazali, mwamba anasema hiya mafuhumun. Ukisikia alaqatul arqami wa shifa, kwa maana mahusiano ya namba pamoja na ponyo au na matibabu ni nini? Anasema hii ni mafuhumu ambayo yandamiju baina ilmi al-adadi wa taqa, ni mafuhumu ambayo inayounganisha baina ya ilmu ya namba na ilmu ya energy, masala ya kinishati.
Energy.
Namba zote unazoziona zina nishati, namba zote unazoziona zina mahusiano na suala la kinishati alhayawiya, tena nishati yenyewe inayowezekana kufanya maisha au afya ikaendelea au wataqalidi ruhia. Lakini kadhalika kuna mahusiano makubwa sana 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 katika mambo ya harakati za kiroho. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo kwa mujibu wa al-Imam al-Ghazali anasema hii ni mafuhumu, mafuhumu ambayo inayochanganya baina ya ilmu ya namba na ilmu ya taka, kwa maana energy.
Energy.
Hivi vitu viwili vikiungana vina uwezo wa kutengeneza maradhi, vina uwezo wa kutengeneza ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa'allamnahu min ladunna ilman, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tukamfundisha na Hidhri katika ilmu ambayo iliyotoka Kwetu.
Min ladunna.
Ilmu hiyo Musa alikuwa hana, Khidhiri anayo. Sisi tunayo, na wale sairuna niyam hawana ilmu za namna hiyo. Huyo ndio Allah anampa mtakaye, anamnyima mtakaye. Sasa ukinyimwa we kubali tu huna, usitie kasoro kile ambacho wenzako wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na bahati nzuri hata ukitia kasoro hakuna tena watu ambao wanakusikiliza katika hilo, labda wale wagenge lako waliolala mfano wako, lakini waliokuwa macho wanasema maalumati yako hapa.
Leta leta
Naam, twende sambamba katika hili inshallah. Lakini kadhalika tunasema hii inakuwa wataqalidu ruhiyya, wataqalidu arruhiyatu alqadima. Lakini kadhalika na ilmu ni ilmu ya kiroho toka zama hizo, watu wanatumia hizi katika kufanya nini? Matibabu, na watu wanapata ponyo. Sio hivi karibuni vimekuja vyombo watu wamevigundua kupitia katika ilmu hizi za zamani, ndio wamepata hivi vyombo vya kujua hii ni malaria, hii ni cirrhosis ya maini, hii ni ukimwi, huu sijui ni kadha. Vyombo ambavyo vinatafiti na kuyajua hayo wametoa wapi? Ni chemistry hii ambao wamefundisha huko zamani kabisa, kina Ibn Sina wamefundisha, kina Imamu al-Ghazali, kina
Imam al-Ghazali, Imam Suyuti,
al-Imamu Suyuti, kina al-Imamu Ahmadul Buni na wengine wengi kabisa, kina Tukhi al-Falaki. Miamba hii ambayo imetoa darsa hizi, watu wakasoma katika mazingira haya, na wao sasa wakaenda kutengeneza vyombo wakaita nini? Teknolojia.
teknolojia
Kwa hiyo kuna jitu linatumia hiyo inaitwa teknolojia, kumbe linatumia ilmu ile ile.
ile ile
Huku linasema uchawi, alafu lenyewe linatumia hiyo ilmu linaita teknolojia.
teknolojia.
Eti jina tu ndio imefanya yeye achanganyikiwe. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah. Haithu yu'taqadu anna likulli raqmin, kiasi ambayo imefahamika ya kwamba kila namba unayojua wewe taraddudan, ina vitu vinavyoitwa taraddud. Taraddud maana yake katika zile waves zake, njia zake, hii inakuwa na mawimbi, inatengeneza nini? Taraddudat, mawimbi yanayokwenda na kurudi. Kila namba iko hivyo, inatengeneza mawimbi yanayotoka na kurudi. Kila namba iko, na tutakuja kulifafanua kwa ufasaha sana hapa, na nyote mtashangaa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika arqam, katika namba, tena kwa umakini wa hali ya juu. Lakini wahtizazan, lakini kadhalika na ndani yake kuna mitikisiko ya aina mbalimbali. Namba zina mawimbi, namba zina mitikisiko, na ndio dunia ilivyo. Kuna mawimbi na kuna mitikisiko. Mawimbi yakoje? Mitikisiko ikoje? Ndio darsa hizi sasa tutakuja kufahamika hapa kwa ufasaha wa hali ya juu, ili tuwatibu wagonjwa wetu kwa ufasaha, ili tuwatibu wagonjwa wetu kwa usahihi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena kuna taraddudan wa ihtizazan khassa, yani kwa maana kuna mitikisiko na mawimbi maalum kabisa katika namba, yumkinuhu taathiru ala taqati linsani an-nafsiyati waljasadia, ambayo inawezekana kuleta athari. Athari hiyo ala taqati linsani, katika energy au katika nishati iliyo katika mwili wa mwanadamu, imma an-nafsiya, imma inaweza ikaleta athari katika suala la kisaikolojia au aljasadia, au katika swala la kimwili. Yani hapa tunapozungumza yumkinu taathiru, maanake inawezekana athari ikawa salbiyun au ikawa ijabiyun, inawezekana ikawa positive au negative katika hali za namna hiyo.
Ijabi au negative,
Sasa hii inaleta athari hizo za positive au negative wapi? Ala nafsiya, kwa katika ala taqati linsani, katika energy ya mwanadamu an-nafsiya, imma kisaikolojia. Kuna mtu mwingine ana maradhi, lakini maradhi yake ni kisaikolojia tu, kaathirika kisaikolojia, anakuwa na msongo wa mawazo.
saikolojia,
Haya ni maradhi yanaitwa an-nafsi, maradhi ya kisaikolojia.
nafsi,
Lakini kadhalika kapotelewa, basi baada ya kupotelewa kabadilika, basi huyu inaitwa ni maradhi ya nini? Kisaikolojia. Kuwa na hofu au wasiwasi mwingi ni maradhi ya kisaikolojia. Namba zina kazi hiyo, zinaweza kufanya hivyo mtu akawa katika hali za namna hiyo. Waljasadia, na suala la kimwili. Kuna mtu mwingine anaumwa mwili wake, lakini huu mwili wakati unaumwa ni kwa sababu ya uwepo wa Namba za aina kadha wa kadha. Leo nitagusa kidogo sana kama dondoo. Darsa linalokuja hapa ndio mtashangaa na mtafurahi namna mnavyoweza kutibu wagonjwa wenu hapo walipo biidhnillah. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Al-arqam wa taraddudatu shifaia. Na kwenda kidogo sana. Kwa maana namba na namna yanavyoweza kurejea mawimbi. Lakini mawimbi yenyewe yenye tabia ya kutengeneza umeme wenye asili ya kuponya. Unajua kuna umeme unaweza ukaponya na kuna umeme unaweza ukaleta madhara. Ndio utaratibu alivyojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano kuna namba 369. Namba 369 kwa mgonjwa. Hizi namba ukizitazama zina hatari kubwa sana. Yutabaru jawharun taraddudat wa yu'taqadu annahu yamilu shifa wal isti'adata wa ziyadata alwa'i. Ukizitazama hizi namba kwanza ni jauhar. Ni jauhar, namba ghali, namba madini kwa mtu mwenye maradhi. Zinapatikanaje, kwa utaratibu gani? Tutakuja kufundisha namna ya kuzipata hizi namba. Sasa hizi namba zina taraddudat, zina mawimbi wayutakadu, na zimefahamika kwa mujibu wa taaluma na tafiti annahu yamilu shifa. Hizi namba mara nyingi sana huwa zinatengeneza ponyo. Yani watu wakijua namna ya kuzitumia namba hizi huwa wanapona sana kutokana na maradhi yao. Na hii mimma iqtadatuhu at-tajruba, ni jambo ambalo limefanyiwa tafiti na watu wakafanya majaribio na tija ikapatikana, ndio watu wakaandika katika vitabu vyao. Kupuka tu wamelala wakaamka wanaandika. Hakuna mtu anafanya vitu vya namna hiyo mzee. Kama wale sairuna niamu wanatembea wakiwa usingizini. Yani watu wanakaa wanapoteza muda, wanafanya wanatafiti mambo, wanabaini vitu, ndio wanaandika katika vitabu vyao.
Vitabu vyao.
Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Lakini wal istiada, na wakati mwingine vile vile kuna tengeneza maandalizi. Namba zina uwezo wa kuambia hapa kuna maandalizi ya kufikia ponyo. Lakini kadhalika wa ziyadat alwai, na hizi namba zinaweza kurejesha ufahamu, yani uelewa, mtu akawa na ufahamu mzuri. Yani kwa maana spark au paka au energy au nishati inayopatikana katika namba hii ni nishati ambayo bila shaka ina uwezo mzuri kabisa ya kuua vijidudu, ina uwezo mzuri kabisa ya kutenza nguvu madhara yaliyo katika mwili wa mwanadamu, hivyo maradhi yakapona kwa haraka, na ina uwezo wa kutengeneza maandalizi sahihi ya matibabu ya mtu, lakini kadhalika ina uwezo wa kuzidisha nini, uelewa na ufahamu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa hii namba umeme wake upoje, utaratibu wake upoje? Hilo ndo darasa linalokuja, mtafurahi biidhnillah. Lakini kuna namba mbili ni hii 174. Umezishtukia hizo namba? Umezishtukia?
Nishashtukia.
Haya, angalia hapa. Hapa tuna ijab, tuna ijab, tuna salb.
Ijab, ijab, tuna salb.
Alafu hapa tuna ijab, tuna ijab, tuna salb.
Ijab, tuna ijab, tuna salb.
Unaona kazi hiyo? Sasa hizi ni hartaz. Ukizungumza hartaz maana yake tunazungumza vipimo vya kiumeme. Vipimo vya kiumeme katika mifumo ya namba hizo.
Kiumeme.
Sawa, turaddidu wa yustakhdamu litakhfifi al-alami watawatur. Vipimo vya umeme unapokuwa kwa kiwango hiki huwa vinatumiwa sana kwa ajili ya kupunguza maumivu watawatur na hata kuondoa msongo wa mawazo. Unaona majabu? Sasa tunataka tujue hii hartaz, mifumo ya kiumeme au kiwango cha umeme wa 174, kwa maana ijab, ijab, salb.
Ijab, salb.
Hizi zinakuwaje na zinapatikana kwa utaratibu gani? Ndio ilmu na maarifa, sio uchawi wala sihiri. Sihiri ile sihiri. Sihiri, shiriki, shiriki. Maana majitu hata shirki hawezi kusema shiriki. Eti jitu ana maana shiriki, shiriki. Mmoja nikaona kaandika anasema inatakiwa ufanye mubahara. Mubahara. Ndio wanayojua kusoma hao wanatakiwa wafanye nini? Mubahara. Bakia kucheka tu. Nikasema hawa sairuna niamu wana matatizo sana. Wanaotembea hali ya kuwa wamelala. Eti Yusuf Diwani hajui kusoma Qur'an. Yusuf Diwani hajui kusoma Qur'ani, anakosea Qur'an.
So Quran.
Jamani, kukosea kuna ajabu.
Hakuna ajabu.
Kwa mimi binafsi, yani kukosea wala ndio sioni maajabu kabisa. Kabisa.
Hata nikosee mara 800 wala sioni maajabu. Kukosea ni kitu cha kawaida shekhe. Kukosea kitu cha kawaida kabisa. Sasa tunakuja namba ngapi?
Namba 285.
285. Angalia saizi namba hii ni salbun nini?
Salb salb ijab.
Yani salbun salbun ijab.
Salbu salbu ijab.
Angalia mambo hayo. Salbun salbun ijab.
Salbu salbu ijab.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hizi namba hartazia, kwa maana mfumo wa kiumeme yustakhdamu litashili shifai dakhili wa muwazanati ljismi wal aqil. Hizi sasa zinachofanya ni kusaidia tu. Angalia, tumeanza namba za ponyo, tukaja namba za nini?
Kuondoa maumivu
Za kupunguza. Alafu tunakuja hizi sasa zinafanyaje? Zinafanya kazi ya kufanyaje? Ya litasili, kurahisisha ponyo.
ya
Je, ukitaka kutibu mtu, tiba yako iende sawa sawa kwa usahihi zaidi, namba zipi ambazo zinakutengenezea wepesi kwa wewe kufanya tiba zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Tunaelewana vizuri?
naam,
Tena tiba yenyewe adakhili hii inahusika na viungo vya ndani.
vya ndani.
Tunakwenda sawa?
Naam,
Wa muwazanatil jismi wal aqil, lakini na kupima mizani ya mwili pamoja na akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
akili
Kwa nini? Tunaona kuna salbun salbun ijab.
salbu, kuna ijab.
Ijabu iko moja, salbiati ziko mbili.
Salbu mbili.
Ili darasa linataka utulize akili na uwe ni mtu ambaye mwenye akili iliyo sawa sawa. Ukiwa na akili ile mauzauza ya akili, ili darasa linakupita mbali sana. Kila ukiangalia hivi unaona thubani thubani, nyoka nyoka tu hivi wanapita mbele yako, kwa sababu linataka akili, utulize akili, uwe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Haya, tunakuja namba 3 hapa. Hapa sasa tunaona 396. Angalia tofauti hapa, 369, 396. Kilichobadilika hapo ni nini?
Kilichobadilika ni salbu kuwa salbu,
Ijab, ijab, salbu. Huku tuna salbun, yani tuna ijab, salbun, ijab.
yani ijab, salbu, ijab.
Naona kazi hiyo. Yaani hapo ndo kwenye kazi ngumu sasa ya kutibu maradhi yako. Iko hapo. Madaktari wote duniani wanaelewa hiki tunachokisema sisi hapa. Wote wanaelewa. Tena wao wanaelewa mwanzo kwa ufasaha kabisa. Sasa alafu linatokea jitu nasema ule ni sihiri, ule ni uchawi, alafu likiumwa mbio linakimbilia kule kwenye sihiri hospitalini huko. Mauzauza. Yaani hichi ninachokizungumza mimi, wallahi madaktari wanaelewa vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Na kuna madaktari wengine ambao sio Waislamu wananipigia simu, wananiambia shekhe, ile ilmu unayotoa pale ni nzito sana. Yaani umeenda dipu kiasi ambacho sisi tunatamani pia ile ilmu lau kama tungeendelezwa sisi katika udaktari wetu tukafika huko ambapo unapotuelezea katika hali hizo. Tukiajibu tunasema sihiri, mtihani sana.
Hatari.
Kwa hiyo hartaz hizi sasa yusaidu fi taharruzi, sawa, min mashairi alkhawfi wadhanab. Lakini kadhalika hizi sasa hizi namba kazi yake zinasaidia mtu kuepukana na matatizo ya hofu na hata mambo mabaya mabaya yakamwepuka. Hii inawezekana zile namba kwa ajili ya kuepusha madhara. Kumbe tunapata ili mtu apate ponyo, zipo namba ambazo zinazosaidia kupunguza kwanza maumivu. Zipo namba ambazo zinazosaidia kwa ajili ya kurahisisha matibabu hasa katika viungo vya ndani.
Kurahisisha matibabu vya ndani
Lakini kadhalika zipo namba maalum kwa ajili ya kumwepusha mtu kutokana na hofu na madhara ya hapa na pale. Unaona mambo? Nakuja namba ya matibabu.
vya kimatibabu.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndio chemistry ya namba katika masala ya maradhi na matibabu. Kwa hiyo inshallah katika darasa linalokuja sasa ndio tutaanza kuangalia hapa, je, mgonjwa unazipataje hizi namba? Na je, hizi namba zinapatikana kwa utaratibu gani na mgonjwa anatibiwaje? Na kuna wakati mgonjwa inabidi atibiwe pale alipo, na kuna wakati mgonjwa inabidi atoke hapo alipo aende mahala pengine. Yote tutayaona hapa ili matibabu yaweze kupatikana. Na kuna wakati inatakiwa tabibu yeye ndio atoke alipo kwenda pale alipo mgonjwa, au kuna wakati inatakiwa mgonjwa atoke pale alipo kwenda alipo tabibu.
Mgonjwa sahihi.
Haya ndio mambo jinsi yalivyo katika utaratibu huu. Nafikiri tumewahi kueleza sisi mkasa mmoja ambao sitaki kuurejea. Watu watarejea katika darasa letu watakwenda kuukuta.
Mkasa wa ndugu yetu ile kutoka katika ardhi ya Bahrain kuja moja kwa moja katika ardhi ya Dar es Salaam, na sisi kufunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka katika ardhi ya Bahrain.
Dar es Salaam, Bahrain.
Hatari hiyo shekhe. Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu.
Allahumma amin.
Ya Allah, tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Allahumma amin. Allahumma amin. Na mwanafunzi mwenzangu, kwa tukia tulipoanzia pale na kufikia hapa tamati kubwa, nikwambie tu kwamba inawezekana tayari umekwisha kuwa na mgonjwa ambaye imefika mahala umefanya jitihada za kila namna, imefika mahala ukakata tamaa, basi nikwambie faraja inawezekana bado ipo upya kupitia chemistry ya namba, hasa katika masala mazima ya maradhi pamoja na tiba ama matibabu ama ponyo kwa ujumla wake. Mimi nikwambie tu kwamba darsa hizi zinalenga kuweza kuondosha na kumaliza maradhi ambayo huenda yamekwisha kuchukua kwa miaka mingi sana ukiishi nayo, lakini nyumba hiyo inaweza ikavunjwa na ikawa ni nyumba ambayo yenye afya, lakini pia na ukawa kufanya majambo yako vizuri katika utaratibu uliokuwa bora kabisa, ingawa si rahisi, na kanuni ya matibabu yanataka ufike ama daktari afike mahala mgonjwa alipo, kwa sababu ndio maana unaonekana ukifika hospitali fulani unaambiwa hospitali hii kwa maradhi yako ulipofikia hapa hatuwezi, unapewa transfer, nenda kwenye mahala sehemu fulani.
Pengine
Ukishafika sehemu fulani pia na wenyewe ukiona amechemka, wanakuambia hapana, sasa hivi kwa ulipofikia hapa pakufai, takiwa fanye, wanakuandikia transfer tena, nenda zako Muhimbili, toka Muhimbili hapo nenda zako nje huko, ndipo tiba yako inapoweza kufanyika kwa ufasaha, kwa sababu hapa hatua yake, grade yake ilipofikia hapawezekaniki tena.
Sawa.
Hivyo basi kuna wakati pia maradhi yanaweza akawa amekwisha kutafuna kwa muda mrefu sana mahala hapo ulipo. Kuna wakati nakupasa utoke hapo ulipo kwenda mahala pengine kwa ajili ya kupatikana kwa tiba hiyo. Ima daktari atoke alipo anapofanya tiba zake akufuate wewe ulipo, ili tiba yako iweze kupatikana katika ufasaha wa hali ya juu. Kumbuka tiba hii, taaluma hii si kitu rahisi, na kubwa katika hili suala ni kufata tiba inavyotaka, si we mgonjwa tiba ikufate wewe unavyotaka, maana yake utakuwa umefeli pakubwa mno.
Taka sah
Na ndio maana basi na kitu ambacho watu wanafaulu ni wale ambao kinachohitajika kitu fulani anafanya, atekeleza. Hivyo ndio huwa wengi wanafanikiwa katika hali ya juu sana sana sana. Lakini ikiwa tiba itakwambia hivi, wewe unasema kama tutafanya hivi itakuwaje?
hivi umefeli.
Utafanya, lakini mwisho wa siku hautofikia malengo na tija iliyoko bora kubwa zaidi. Unaweza tukapata fursa ukatamani kujua mengi na ya ziada, basi unaweza kutumia fursa hii ya kuwasiliana nasi kupitia namba simu unazoziona hapo, kisha ukapata maelezo mazuri, watu wakakushauri chukua bora na kheri nyingi zikapatikana. Mimi nikwambie uwezekano wa kurejesha afya upo, lakini pia na maradhi hakuna ambayo hayana tiba, labda uzee na kifo. Hii hayo tu ndio ambayo unaweza kusema tiba yake hakuna, lakini tiba ipo, ila tu taaluma hiyo tiba yenyewe iwepo na ipite katika njia zinazotakiwa, tutafika katika kheri biidhnillah. Bado nafasi unayo, tumia fursa hii, mlango huu kuwa umekurudishia matumaini mapya na afya kurejea katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Kumbuka ofisi tunapatikana Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tuwasiliana nasi kupata maelekezo zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.